Kwa wasanii wote wajue tumefungua ukurasa mpya. Wasanii wengi wamekuwa wakiumia, wanajikokota, wanajikakamua, lakini pesa hamna. Na swali ambalo limekuwa tukiulizana ni where is money in music? How can we create an ecosystem that works seamlessly to ensure that our artists do not keep begging? And we have found a solution for you. And sooner we are going to be launching something we are calling Myogenic Excellent Music Award, which is a financial inclusion platform ambao wasanii watakuwa wote wakiingia. Ukiingia tu kuwa mwanachama, kwanza unakuwa na share ya 25%. Na hiyo event ambayo tunaianzisha kule Nairobi, hoteli ya Kempinski, Villa Rosa Kempinski, katika wiki 2 zijazo, itakuwa ni event ambayo sio award tu, itakuwa ni award ambayo iko na pesa, na hiyo pesa itatokana na wale wawekezaji, itatokana na wale mafans, wale consumers of music na wale ambao wanatumia muziki. We are uniting the entire ecosystem to create a platform that will do 3 or 4 things. One, financial empowerment of our artists. Number two, to establish a music circle that is going to unite and help musicians to invest and be taught financial literacy. Ile pesa wanayopata katika nyimbo zao, katika uingizaji wao wanawekeza. Then we will have platforms for social cultural welfare, ambao msanii akiwa mgonjwa, msanii akiwa anahitaji, ameshikwa na jambo lolote, anaweza pata ufadhili na support ya industry. Na tutayatangaza yale, mtayaona. Tunawakaribisha wasanii wote watakaposikia Mema Awards. Sio awards tu ya kushindania upate tuzo, kikombe ama upate cheti, ni award ya kuwekeza. Tunaita wafadhili wote ambao wana consume music. Ile votes itakayopigiwa msanii kama Migan kwa ajili ya umaarufu wake, 25% a win as win, atakuwa na 25% shares out of that event.
Timiza hoye! Kwa mara nyingine tena tunasema asanteni sana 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 kwa kuendelea kutusupport. Tunajua tuko hapa kwa ajili yenu na nyinyi ni watu wa maana sana. Kwa hivyo tunashukuru na tunawapenda sana sana. Endeleeni kusupport Pwani FM 103.1 Mombasa, Malindi ni 93.7, alafu Taita Taveta tunapatikana 103.7. Kwa majina anaitwa DJ Tausi. Nimefurahi na nataka kuwashukuru wote wa organizers wa Timiza. Vile vile nataka kushukuru Pwani FM kwa jumla, KBC kwa jumla. Nasema asanteni sana kwa kuturuhusu tuweze kuingia katika tuzo hii, na hii inamaanisha ya kwamba tuko tayari kuweza kukuza talanta, na nimefurahi kuweza kupata tuzo hii, na tuzo hii ni kwa wasikilizaji wangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Nasema asanteni sana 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 kwa kunivotia. Nasema pwani si pwani bila DJ Tausi, na talanta si talanta bila DJ Tausi. Kwa hivyo nawashukuru sana sana sana. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Ruth Masita, nawashukuru sana mafans wangu wote kwa kuweza kushiriki pamoja nasi na kuweza kunivotia na nikaweza kuwa mshindi katika hizi tuzo za Timiza Gospel Awards. Mungu awabariki sana, asante sana na muendelee kutegea Pwani FM.
My name is King Migan, the CEO of Timiza Awards. I want to say it's been great being in Coast, and we have done in Mombasa, Kisumu, Nairobi, Central, and I love Coast. That's why today nimekaa ki Coast Coast kidogo pale, unaona niko na sword pale, nakaa ki Mombasani. But we want to thank everybody that came, and we want to say that this is just a start. We have a lot of way to go, many things to do, but we want to say that thank you so much KBC Channel 1 kwa kuja kuchukua hii kitu live, na pia tunashukuru kwamba tutakuwa na mambo mengi sana ambazo tutakuwa tunafanya. Yeah. We are planning to start an institution, Timiza. Tuko na Timiza Creative Center, but pia tunapanga ya kwamba tutakuwa na Timiza Institute College. Sasa tuko na Timiza Creative Center, but we believe in that this year tutakuwa na Institute College ambayo itakuwa inasaidia watu wengi pale nje. Yeah.
Kuhesabu, nihesabu baraka zako.
Sawa, congratulations.